For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwishoni mwa mwaka 2022 msanii Davido alimpoteza mtoto wake Ifeanyi ambaye alimpata na Chioma, akiwa ni mtoto wa kwanza kwa Chioma, lakini pia akiwa ni mtoto wa tatu kwa msanii Davido. Sasa muda tayari umekwisha kupita na wawili hao wamekwisha kufanikiwa kupata watoto mapacha mwaka 2023, lakini Davido kuna hili ambalo amelifanya kama sehemu tu ya kumheshimisha mtoto wake huyo ambaye alifariki kwa maji. Alishare picha na video hizi kwenye Insta story yake akionyesha cheni yake hii mpya ambayo kwenye kichwa ama kidani hiki ina sura muonekano mtoto wake Ifeanyi kama unavyo muonekano, ni look alike, namna ambavyo mtoto huyo alikuwa ameziachia nywele, lakini sura vile ambavyo ilivyo ndivyo ambavyo kwenye cheni hii kidani hiki Davido amefanya, na ni kama sehemu tu ya kumbukumbu ama kumwenzi mtoto wake huyu ambaye hata mashabiki pia walikuwa wakivutwa naye, wengi wakisema kwamba ni mtoto mzuri, yani handsome, la alikuwa energetic sana katika picha na videos za matukio mbalimbali ambayo alikuwa akitokea. Hakuwahi kukaa kwenye interview yote kutumia muda mrefu sana kumzungumzia mtoto wake huyo ama tu kufanya kitu chochote kuonesha kwa jinsi gani ameweza kuumizwa, lakini alisema hivi ni vitu ambavyo huwa haruhusu watu kumuona ni kwa namna gani, magumu gani ambayo anayapitia, na mwisho wa siku anasonga mbele. So hiki ndicho ambacho kwa sasa ameweza kukifanya. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.